Kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amenukuliwa jana jioni akisema kuwa hana dhamira ya kulishambulia taifa lolote mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, lakini ameonya kwamba ikiwa mataifa ya magharibi yataipatia Ukraine ndege za kivita chapa F-16, basi vikosi vya nchi yake havitasita kuzidungua. Silvia Mwehozi na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Akizungumza na marubani wa jeshi la anga la Urusi, Putin alisema kuwa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani umejipanua kuelekea upande wa mashariki mwa Urusi tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, lakini Moscow haikusudii kushambulia nchi yoyote ya NATO.
Это полная чушь.
Huu ni ujinga mtupu. Uwezekano wa kushambulia nchi nyingine, Poland, mataifa Baltiki na pia imewaogopesha raia wa Jamhuri ya Czech ni ujinga tu.
Нападение на какие-то другие страны, очередной способ обмануть свое население и выбить из людей дополнительные расходы, заставить их нести это бремя на свои плечи.
Ni njia nyingine ya kudanganya wananchi wao na kuchota pesa zaidi kutoka kwao, kulazimisha kubeba mzigo huo.
Вот и все.
Alipoulizwa kuhusu ndege za kivita za F-16 ambazo mataifa magharibi yameahidi kuipatia Ukraine, Putin alidokeza kuwa ndege za namna hiyo haziwezi kubadili hali ya mambo huko Ukraine. Alisema kama watazipeleka na wanazungumzia kuwafunza marubani, wajue kwamba hakuna chochote kitakachobadilika kwenye uwanja wa mapambano. Nikimnukuu, anasema, na tutazidungua ndege hizo kama ambavyo hivi sasa tunateketeza vifaru, magari ya kijeshi na vifaa vingine, ikiwa ni pamoja na mifumo tofauti ya kurusha makombora. Mwisho wa kunukuu. Kauli ya Putin inafuatia matamshi yaliyotolewa jana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba kwamba ndege hizo zinapaswa kuwasili Ukraine ndani ya miezi michache ijayo. Tukiweka kando swala hilo, vikosi vya Ukraine vimedai kudungua droni 26 kati ya 28 zilizorushwa na Urusi katika shambulio la usiku wa kuamkia leo. Jeshi la Kiev limesema droni hizo zilizotengenezwa Irani zimeharibiwa katika baadhi ya maeneo ya mashariki na kusini mwa Ukraine. Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara ya anga katika maeneo ya makazi ya raia katika uvamizi wake wa miaka 2 nchini Ukraine. Na kansela wa zamani wa Ujerumani Gerhard Schroeder amesema kuwa bado anafikiria urafiki wake na Rais Putin unaweza kuchangia kumaliza vita vyake na Ukraine. Kansela huyo wa zamani ameyasema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Ujerumani DPA, akiongeza kuwa wamefanya kazi pamoja kwa busara kwa miaka mingi, labda hilo bado linaweza kusaidia kupata suluhisho la mazungumzo, akisema kwamba haoni njia nyingine yoyote. Schroeder amekuwa na usuhuba na Putin tangu alipokuwa kansela wa Ujerumani kutoka mwaka 98 hadi 2005 na ameendelea kufanya kazi na kampuni nyingi za Urusi za mabomba ya gesi ya Nord Stream kupitia bahari ya Baltic.